Lakini huyu mbona simuelewi elewi hizi nyendo zake? Sawa, kaenda mahala hakukuaga, alafu ukashtukia mazingira, unaumia, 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 hujaona. Basi hata yule unayemnyatia mkewe naye anaumia kwa kiwango hicho hicho unachoumia wewe. Sasa kama huyataki haya maumivu hapa nafikiri tunaelewana vizuri wenye wake. Shekhe wangu huyu aliwahi kutoa mawaidha siku moja msikitini, anasema hivi, mwenye elimu anamjua mjinga, kwa sababu kabla ya kuwa na elimu na yeye alikuwa mjinga. Lakini mjinga sio rahisi kumjua mwenye elimu, kwa sababu si hajawa na elimu. Naeleweka vizuri? Naeleweka. Yaani lugha ya maumivu ya mwenye haya anayoyazungumza, unapohisi mkeo kuchukuliwa, asiyekuwa na mke hawezi kuyaelewa. Si umeelewa? Unaweza kuchukulia kama tu burudani hivi. Lakini wengi tuliopo hapa si tumeoa, si unasikia yale maumivu pale unapohisi tu mkeo kachukuliwa. Sawa bwana? Sasa kufumba macho sio njia ya kukwepa jiwe, kwa sababu tu hulioni linavyokuja ndio litakukosa. Hapana, hapana, hapana. Maana yake ni kwamba haya maumivu unayoyasikia ya mkeo kuchukuliwa, au unapohisi tu katoka na jamaa, au unaposoma meseji kwenye simu ya mkeo isiyoeleweka na yenye utata, usingizi unapaa. Haya maumivu huwezi kuyaepuka, ila anza utaratibu na wewe wa kujiepusha na wake za watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.